Star bro. Mi na watu wengi najulikana na millions of people in this country, in Africa, nje ya East Africa. Kwa mambo mabaya kuzushiwa ni kawaida. Wanazushiwa JPM mambo mabaya, kwa itakuwa mimi. Wanazushiwa viongozi, mawaziri kwamba wanaiba, wanazushiwa mabilionea more than me, matajiri. Sasa mimi ni nani sizushiwe? Na as long na fame, watu wananijua na fan base ya watu, so ni vitu vya kawaida kuzushiwa. Kwenye maisha ya sanaa mimi naonaga ni kawaida, na pia kama uzushiwe wewe jua huna star.
Lakini
Yaani mimi ukinizushia ndo nafurahi, naona kumbe ananifikiria mpumbavu.
okay, sawa, unazushiwa unafurahia, lakini reply yako inakuwa ya tofauti sana, una react kwa hasira kubwa sana of course. Na wewe ni star, ukireact inaonekana.
Of course kwa sababu wewe ushasema ni uzushi, kwamba unazushiwa. Uzushi lazima una react kwa sababu tayari uzushi.
Kwa nini hauwezi ukakaa kimya, labda ukawajibu kikazi au ukawajibu kwa namna nyingine tofauti na matusi na reaction mbaya?
Sasa haiwezi bro, mimi sio yule, kila mtu ana namna yake anataka kuishi. Mimi sivumilii mpumbavu. Yaani ukiwa mpumbavu mimi naenda na wewe. Ukiwa mtu poa, ukiwa mstaarabu na kuwa mstaarabu, au sio? Kwa kila mtu ujue ana spirit yake, kila mtu ana attitude yake, kila mtu ana ile temper anaweza vumilia hichi akashindwa kuvumilia hichi. Kwa mimi sijui kuvumilia ujinga. Na kwa sababu ni ujinga unatakiwa pia kureact mjinga kwa sababu tayari ni ujinga. Kwa sababu unajua mimi nikisha panic nikikutukana, which means mimi mwenyewe nime react ujinga kwa sababu ulikuja mpumbavu. Lakini ningekuwa ni kitu poa ninge react pia poa. So reaction pia inakuja na wewe unavyokichukulia kitu. Na hii ni nchi ambayo hii ni nchi ya freedom, tuko free. Mtu unaruhusiwa kuishi vyovyote unavyotaka, unaruhusiwa kumwambia mtu yote feelings zako, unachofeel as long as ni za ukweli, lakini sio uzushi kama ulivyosema kwamba wanazusha na nini.
Okay, Baraka, umeongea kauli moja kwamba sasa hivi hutaki kuonekana sana kwa sababu umeonekana sana.
Yeah.
Kwa maana kwamba ulikuwa unafanya mziki kwa ajili ya uonekana alafu ukae kimya. Kwa maana hiyo uwatendee haki mashabiki zako, right?
Kwani kufanya mziki ndio kuonekana sana? Sidhani kama ni meaning ya
Wewe ulikuwa unamaanisha kuonekana vipi?
maybe alioniuliza swali ndo aseme alimaanisha kuonekana, alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu
Wewe umejibu kwa swali hujalielewa.
nimejibu kwa vile nilivyoelewa kwamba kaniuliza uonekani sana, au sio? Sasa kuonekana sana kivipi? Kwa sababu kama nyimbo collaborations, watu, mimi sijatoa nyimbo zangu of course najua, lakini kuna collaborations zinatoka, maybe anaongea kuonekana maybe kwenye peji za udaku, kuzingua, kwa nini maybe ndio maana yake. Ndio maana nikasema kwamba sionekani sana kwa sababu tumeonekana sana. Kama kuzingua tumezingua sana, kama kuonekana bro tumeonekana sana, kama content tumeandikwa sana. Kwa hiyo nao ni time ya kumtafuta Baraka. Kama unamtaka Baraka, search nyimbo mpya ya Baraka. Sio kusearch habari mbaya au nzuri ya Baraka, search nyimbo mpya tu, si ndio? Yeah, ndio nilichomaanisha. Si umenielewa?
Sawa, upo kwenye game kitambo sana.
Huwezi kukumbuka vibaya, lakini sometimes unamisi vizuri, na sidhani kuna chochote ambacho naweza nikakimiss kwa sababu bado still nipo kwenye industry. Bado nafanya kazi ya music. Mimi mpaka leo naishi kwa show na mziki, sina kazi nyingine zaidi ya mziki. Mpaka leo nalipa kodi yangu kwa sababu ya mziki. Kwa hiyo sina ambacho ninakimiss kwa sababu sijaacha kufanya mziki, still nafanya. Sema sijatoa nyimbo tu muda mrefu, lakini sina ambacho naweza nikakimiss kwa sababu still bado nimo kwenye huu mchongo na bado na roll na watu ambao wapo kwenye huu mchongo. Yeah.
Okay, Baraka the Prince, umekuwa ukicomment sana kwenye peji za mambo ya siasa siasa. Labda una mpango wote wa kuingia kwenye siasa?
Mimi napenda sana siasa bro. Na kama wewe upendi siasa, which means upendi nchi yako, au sio? Na mimi ni mtu ambaye naifuatilia sana siasa. Hamna ambacho cha siasa mnaweza kuniuliza sikijui. Nikiona kuna habari yote ya siasa nitaifuatilia, mimi nitawapigia mpaka waheshimiwa. Washikaji zangu mimi nao kibao waheshimiwa kuconfirm vipi hii inaendaje? Ya nataka kujua kwa sababu napenda kujua nchi yetu inapoenda, napenda kujua namna nchi yetu inavyopelekwa, viongozi wetu ni watu wa aina gani? Je, tupo na watu sahihi au tupo na watu ambao sio sahihi? So mimi napenda kuona nchi yangu ina move kila siku inaendelea, na kama siasa sio nzuri, which means hata kuna tunapoenda sio kuzuri. Ndio maana napenda sana kufuatilia na unaona na comment sana kwenye page za Watu wa siasa, kwa sababu naipenda sana siasa. Na dream hiyo ya kuja kuingia kwenye siasa time ikija kuniruhusu. Ndio maana napenda kufuatilia hata history ya nchi, kufuatilia haya mambo yanaendaje. Huwezi kutaka kuingia kwenye siasa wakati hata hujui siasa inaendaje.
Siasa.
Yes.